Katika shughuli ile.
Bila shaka.
Kuna sehemu ambayo labda wewe huenda kuifanyia shughuli fulani, yaitwaje? Basi ndio maana tuko hapa kwa ajili yako. Kama una swali lako kama mchango wote, nambari zetu zipo hapo kwenye kiwambo chako, unaweza kuwasiliana nasi kuanzia sasa. Mwalimu, kwa manufaa yako, karibu sana, na vile vile mwanafunzi tayari na nakala na kalamu na nakala yako ili uweze kunakili yale ambayo tutakuwa tunakujuvia papa hapa kwenye awamu ya kwanza. Kaka Fredi, ipo sehemu ambayo sisi kila mara huenda kuoga au labda hata msalani.
Naam.
Sijui kama ni sehemu moja ama ni sehemu mbili hizi tofauti. Tuanzie wapi?
Naam, mwanzo mwisho kwa mtazamaji, hasa mwanafunzi na vilevile mpenzi yeyote anayekienzi lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo karibu tena kwenye kipindi cha Dawati la Lugha. Moja kwa moja ni kwa ajili ya kuhalikiza tu na kuisambaza vilevile lugha yetu ya Kiswahili hasa miongoni mwa wanafunzi. Na kama ulivyosema, tutaangazia msamiati wa mahali na lipo swali ukaliulizia. Labda tu tumfae mwanafunzi awali kwamba tunapozungumzia msamiati wa mahali, ulijaribu kuelezea, nafikiri kama alinakili chini alipata kwamba ni sehemu ambayo shughuli mbalimbali zinatendeka na pia huitwa janibu. Pia inaweza ikawa msamiati wa mahali au msamiati wa janibu au maeneo tofauti tofauti. Ukaelezea faafu kwamba ni shughuli zinatekelezwa pale. Kwa hivyo mwanafunzi pia awe makini, kwa sababu unaweza ukaulizwa sehemu ambayo shughuli fulani zinatendeka sehemu hiyo inaitwaje. Kwa hivyo kwa mfano pale sehemu ya kuogea na pale wajua kuna sehemu ya kuogea na pia kuna msala.
Naam. Naam.
Nafikiri hapa waweze kutofautisha kati ya msala na maliwato au bafu. Hiyo ndio sehemu ya kuogea sasa. Hamamu au hamamuni, aidha hamamuni au maliwatoni au bafuni. Kwa hivyo hii ni sehemu ambayo mara nyingi shughuli za kuoga au uogaji zinatekelezwa ama zinatendwa, na inaweza ikawa bafu inaweza ikawa aidha nje ya nyumba au ndani ya nyumba, kicho kichumba, hiyo sehemu maalum basi ndio hiyo. Na vile vile japo sasa siku hizi utagundua kwamba majumba mengi yapo yana bafu, alafu vivyo hivyo tena yana nini? Yana msala. Kwa hivyo msala ni vyoo sasa. Sasa hii ndio sehemu basi ya kwenda kutabawali.
Hivi kule nakotoka kijijini kuna sehemu special ambayo sisi huenda kukoga na huwa hamna chumba ama kijichumba ambacho tumekwisha kijenga, yani tunasubiria labda jioni jioni vile, alafu tuogea pale nje. Kuna sehemu fulani pale nje, aidha ikawa ni jioni ama asubuhi mapema, hapo bado ni hamamuni.
Naam. Bado tu kwa sababu ni sehemu ya kuoga, kwa hiyo ni hamamuni tu bado bila shaka.
Aha, vizuri. Haya, ipo sehemu ambayo Yesu wa Tongaren alipelekwa hivi karibuni, na paitwaje?
Naam. Naam, Yesu wa Tongaren ni majuzi tuli, hata sio yeye na wengine akina Mackenzie na akina Ezekiel na mtaaluma hiyo.
Na wengine. Naam. Aha, naam.
Kwa hivyo sehemu ambayo kesi husikilizwa na vile vile uamuzi kutolewa kwa mujibu wa sheria husika, basi huitwa aidha kotini au mahakamani. Kwa hivyo mahakama au koti basi ni sehemu au ni mahali ambapo cha kwanza ni kwamba kesi itasikilizwa, kisha pili, baada ya kusikilizwa, hakimu au jaji akaamua kutokana na hiyo kesi ilivyo au vifungu vya koti.
Aha. Naam. Aha.
Bila shaka huitwa koti au mahakama.
Aha.
Na koti sio koti kama vazi, kwa sababu tunapozungumzia sasa kuna vitate pale.
Naam, naam, naam.
Korti, yani korti.
Aha.
Sio koti.
Naam.
Koti vazi hilo, lakini korti basi ndio sehemu ya wanaposikilizwa kesi.
Basi tuzungumzie sasa magangao ama magofu.
Na tunapozungumzia magofu, hii ni sehemu ambayo nafikiri tumeona yale mahame, ukaona majumba au mtu yale majumba yaliyohamwa na yakaachwa pale.
Naam. Naam.
Ama kwa mfano tuseme kwamba serikali imekuja ikasema kwamba tunataka tuwahamishe watu, tuwaondoe hapa tuwapeleke kwingine. Kwa hivyo unaona baada ya watu kuhama, zile nyumba zinaharibika kisha zinaachwa pale kwa magofu sasa.
Naam. Aha.
So magofu kwamba ni mahali ama ni sehemu ambayo kwa ufupi ni yale mahali watu hawaishi pale bila shaka, zile nyumba zilizoharibika.
Aha. Aha. Aha.
Ama labda unaweza ukawa umejenga nyumba na ukaishindwa kuitamatisha, kutokana na labda upungufu wa hela na kadhalika.
Naam.
Kwa hiyo ikaiacha hivyo, itakuwa saa gari njoo au.
Naam. Aha. Naam. Hapa kwetu West Media ipo sehemu, kwa mfano akaja mgeni labda akaja mgeni kumuona mojawapo wa watangazaji ama ataka kumuona mkuu wa kitengo, ipo sehemu ambayo yule mgeni ama wale wageni husubiri kabla ya kuonana na yule aliyokuja kumuona hapa, labda aidha wakawa na miadi ama hata kukosa miadi naye. Ile sehemu sijui katika lugha ya Kiswahili itahitaji kaka Fred.
Naam, katika lugha ya kabla tujakuja kwenye lugha ya Kiswahili, nafikiri tumeweke sawa.
Naam.
Kwenye lugha ya Kiingereza ni receptionist, sio?
Naam, naam.
Na nafikiri ni umetumia mfano mzuri hapa. Ukija kwa mfano unataka kumuona kaka Fred sasa hivi ama unataka kumuona mfalme sasa hivi au mwelekezi wetu sasa hivi, hutaletwa moja kwa moja, utapelekwa kwenye chumba cha receptionist.
Naam. Naam.
Sasa receptionist katika lugha ya Kiswahili ni pambajio, inaitwa pambajio.
Naam.
Wajua anacheka kwa sababu mzee wangu baba mzazi ananitazama ananiambia kwamba msalimu mwelekezi mwenza pale, mwelekezi mfalme ananiambia watazama na Bernard Kariungi pamoja na Abel Makala ATM akiwa na Kili Karanja hapo hapo tu Webuye, wanasema kwamba ise wanafuatilia kipindi ni kizuri. Sasa anaitwa Joshua Fwamba Wafula
Anaitwaje baba? Mzee Fwamba Wafula na Kariungi.
na Abel
Na mzee Kariungi na mzee Abel Kariungi.
yule Bernard Kariungi alafu Abel Makala, bila shaka,
Aha. Asanteni wazee wangu bwana. Shukrani sana wazee wangu kwa kutazama. Tunafurahia, tunamkuza kijana apige hatua kwenda mbali, na ndio maana tuko naye hapa. Nadhani baba anafurahia sana kumwona mwanawe runingani.
bila shaka Kiswahili chake ndio chake.
Mzee Fwamba, heko bwana, mzee Fwamba heko sana. Kaka Fredi, pambajio sio?
Naam, pambajio bila shaka.
Alafu sasa kila mara kama vile kidogo nikitoka hapa nitakwenda pale tunakoabiria magari, lakini ipo sehemu ambayo nitatulia kwanza kabla niliabirie gari nisafiri, na sitakuwa peke yangu, pia najua kuna wengine ambao wanasafiri. Sehemu ambayo sisi husubiria kabla ya kuabiri gari ili kusafiri huwa panaitwaje?
Nafikiri pia kama nyongeza nyingine, mfano mwingine, unapofika stanini ama stand kule ukaketi mahali, kuna vijisehemu unaketi pale, sio vile vijibanda banda vile.
Naam, naam. Naam.
Au nafikiri kwa wale waendeshaji wa pikipiki siku hizi vibanda tunavionaona vipo vingi.
Naam, vipo.
Kwa hivyo vibanda vya watu wa pikipiki niwaite hivyo kwa ajili ya kurahisisha ule uelewaji, basi katika lugha ya Kiswahili vinaitwa mndule.
Naam.
Mndule. Kwa hivyo mndule ni vile vibanda ambavyo aidha abiria husubiria kabla ya kuabiri gari.
Aha.
Siku hizi unapokwenda kwenye shuttles nyingi utagundua kwamba wanavyo, hata hapa mjini wanavyo.
Gari. Naam. Aha.
Ukitaka kuabiri waambie subiri pale gari lijae, ama labda subiri pale gari lije na kadhalika. Ama mfano mzuri ni wale wa pikipiki, bila shaka huitwa mndule.
Aha. Aha. Vizuri sana. Aha. Wakati tunacheza mpira wa miguu kule kwetu vile vile kijijini, napenda sana kutumia mfano kule kwetu sababu kule ndiko nakuzwa kwa miaka mingi kijijini, mimi mtoto wa kijiji. Wakati mwingine tukicheza mpira ule wa miguu unasikia wenzangu wengine wanasema tumewatitiga ama tumewafunga mabao mawili kwa nunge. Lakini katika msamiati wa mahali naambiwa nunge na maana tofauti kabisa na magoli mawili kwa nunge kama ilivyokuwa ikitumika katika muktadha ule wakati ule.
Naam, bila shaka nunge.
Naam.
Sasa kwenye lugha ya Kiswahili tuseme ni kitawe.
Naam.
Yaani kitawe ni
Neno lenye maana zaidi ya moja.
maana zaidi ya moja.
Aha.
Labda nikatolea mfano neno panda.
Naam.
Panda ni na maana nyingi. Inaweza ikawa kupanda kwa kufukia mbegu ardhini, inaweza ikawa panda kwa kukwea mti, panda kwa kuingia kwenye chombo na kadhalika.
Naam. Naam, naam, naam.
Kwa hivyo hapo hapo panunge pia iko sawa hivyo hivyo. Mara nyingi tumesikia kwamba timu ya Manchester City ilimshinda timu ya ama ilishinda timu ya Chelsea mabao 4-0. Unajua anaposema Chelsea, yule yule mzee Fwamba bangu ni shabiki sugu sana wa timu ya Chelsea.
Oh, samahani mzee. Samahani sana mzee, lakini kile nakuhakikishia kama
Haijui timu hiyo.
mpenzi wa mpira wa miguu na msimu ujao Chelsea wataleta ushindani kiasi cha haja.
Labda ndoto za ninacho wewe.
Hapana, kwa sasa wamepata mwalimu mzuri. Wamempata mwalimu mzuri sana Mauricio.
Una uhakika na Pochettino?
Namjua Pochettino. Mambo ambayo hatua alizopiga nazo akiwa na Tottenham Hotspur, nakwambia na kuhakikishia Mzee Fwambo, usio na wasiwasi, msimu ujao mtatesa.
Aha, mtatesa kwa mabano eh?
Naam.
Naam, kwa hivyo nunge ni sehemu ambayo imetengewa hasa wale watu wanaougua ugonjwa wa ukoma maarufu leprosy.
Nishanukuu ile. Aha.
Na nafikiri tukirudi nyuma kwenye vitabu vya kale, kwenye maandiko, utakumbuka kwamba wale watu waliougua leprosy au ukoma walikuwa wakitengwa ama walikuwa wakihifadhiwa sehemu fulani maalum ili labda wasije wakawaambukiza watu wengine.
Naam, naam. Kweli.
Kwa hivyo hiyo sehemu maalum panapohifadhiwa ama panapowekwa hawa watu wenye kuugua ugonjwa wa ukoma basi huitwa nunge.
Aha.
Mbali na kusema walifungwa mabao mawili kwa nunge, basi nunge pia ndiyo sehemu maalum ambapo wale watu wanaougua ugonjwa wa ukoma huhifadhiwa bila shaka.
Aha. Ehe. Hebu nipe tofauti ya mahame na magofu, lakini pia ganjo hapo hapo kaka Fredi.
Vyote ni visawe, vyote ni visawe.
Naam. Naam.
Kuna ganjo, kuna tongo na vile vile kuna mahame.
Naam. Naam.
Bila kusahau awali kukumbuka tukizungumzia kuhusu magofu na magangao, magofu, mahame na kadhalika, ganjo na tongo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo yote ni mamoja, kwa sababu unaona kwamba mwisho wa siku ni yale kutokana na mahame, kumaanisha ni sehemu ambayo watu wamehama au hawaishi, ni imesalia vivyo hivyo tupu.
Naam.
Kwa mfano unapokwenda kwa mfano kwa mtu na ukamkuta labda hayupo, sio kwamba sasa amebomoa nyumba ama amefanya nini, hayupo, hawaishi pale.
Naam.
Kwa hivyo unaweza kusema kule ni mahame kwa sababu hawapo, hawaishi pale.
Naam.
Na pia itakuwa ganjo endapo labda imebomolewa, nyumba imebomolewa, na mwisho wa siku nyumba inapobomolewa sehemu, kumaanisha ni mahali, kwa sababu watu hawaishi pale.
Naam. Aha.
Ndio maana ni visawa vyote pamoja bila shaka.
Vizuri. Kwa hekima kubwa, bila kumtatiza yeyote kimawazo, tafadhali tuelezee maana ya shambiro au danguro.
Danguro Shambiro ni chumba cha kufanyia biashara ya udanguro.
Naam.
Naam, katika lugha ya Kiingereza sado prostitution.
Prostitution.
Naam. Kwa hivyo hicho chumba ndio maana ukaona awali mfalme akisema kwamba kuna maeneo Nairobi ukiyataja tu mtu anakuambia anakuwa na hisia fulani, kwa sababu tayari kutokana na sifa na tabia hulka za maeneo hayo basi inajulikana.
Hapo fulani. Naam.
Kwa mfano unapomwambia mtu unaenda maeneo ya Koinange, kwa mfano kuna picha fulani inakuja kwa akili zake bila shaka.
Naam. Naam, kweli kweli.
Naam.
Naam, naam. Japo pale Koinange kuna pia mambo mazuri yanayofanyika.
Bila shaka.
Medani, na tafadhali mwanafunzi na mtazamaji usije ukakosea medani na medali. Medani na medali ni maneno mawili tofauti, lakini leo Mwalimu Fred anatuelezea maana ya medani.
Bila shaka.
Naam.
Labda kuwaelekeza medali ni tuzo tu, ile ni tuzo kwenye mashindano na kadhalika.
Naam. Naam.
Lakini ule uga au uwanja wa mapambano ya vita au kivita, kwa mfano labda tukawa na kuna watu wanapigania ama wanapigana sehemu fulani. Kwa hivyo hiyo sehemu ambayo watu wanapigana basi ndio medani sasa.
Naam.
Hiyo sehemu hiyo mapambano inaweza kuwa uga wa kivita.
Aha. Naam. Kwa kivita, naam.
Pia wengine wakasema, nafikiri kwa wale wamejaribu kutazama zile ndondi zinazofanyika maarufu WW whatever, kitu kama hicho.
Aha, aha.
Kwa hiyo ule uga pia tunaweza tukauita medani.
Aha. Naam.
Naam.
Vizuri. Hivi wewe mwandishi wa vitabu, sawa, na huwa unachapisha katika matibaa.
Bila shaka.
Wewe matibaa yako yapi?
Naam. Sijui kama nimekuelewa swali lako.
Matibaa. Sasa wewe una matibaa, yani unakochapisha vitabu vyako vile, si ndio?
Matiba ya bila shaka. Naam, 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 naam. Bila shaka.
Kwamba unafanya kazi na matibaa fulani, na ndio maana kuuliza wakati wewe unafanya ile kazi yako pale huwa tunaona pamenakiliwa matibaa kule unakofanyia ile kazi.
Matiba fulani, bila shaka. Bila shaka. Tunapozungumzia matibaa, juzi tukawa kwenye wajua tuna makundi mengi. Kuna kundi fulani la WhatsApp ambalo huwa tunajadiliana baadhi ya misamiati.
No.
Hilo kundi tutagundua kwamba tuna Watanzania, tuna wa Rwanda, hata kuna walimu kutokea waandishi samani kutokea Ethiopia na Uganda na wengi wengi hasa Kenya hapa.
No.
Kwa hivyo tutagundua kwamba mara nyingi tukitoa neno Tunajaribu kujadiliana. Watanzania wanatupa maana yao, Wakenya wanatupa maana yetu.
Naam.
Kwa sababu nikirejelea kwa mfano pale pa Matibaa.
Naam. Mhm.
Matibaa ni sehemu ama ni kampuni inayochapisha vitabu kama tulivyotoa mfano mzuri.
Mhm. Naam. Aha.
Vitabu, kama wewe ni mwandishi wa vitabu, kama mimi kwa mfano, tunachapishia vitabu vyetu kwenye Matibaa. Inaweza ikawa majarida, inaweza ikawa magazeti, inaweza ikawa chochote hicho cha kuchapisha, basi anayehusika hayo basi ni Matibaa.
Mhm.
Na tafadhali tunazungumzia Matibaa, sio ile yale unakwenda pale kwenye cyber alafu hapana, kule kuna mashine special.
Aha.
Na ndio maana nikasema neno hili kwa mfano ukiangalia Watanzania, na rafiki yangu mmoja kutokea Tanzania maarufu anaitwa Dickson Mtalezi.
Naam, naam.
Kwa hivyo huyu ni mwandishi wa kitabu cha Kijiji Kisicho na Makaburi.
Naam.
Mmoja tukawa tukijadiliana kuhusu neno hilo, akaniambia kaka, nyinyi mnaelezea kivyenu na sisi huku ukija ukiuliza Matibaa watakwambia ni yale mashine yanayochapisha vitabu.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo sisi tunasema ni kampuni kijumla inayochapisha vitabu, lakini sasa wao wanaichukua kwamba Matibaa ni yale mashine sasa yanayochapisha vitabu na kadhalika.
Aha.
Na yote yote ni mamoja tu, yote yako sawa bila shaka.
Aha. Aha. Basi kwa yule ambaye labda alikuwa hajui maana hasa ya ulingoni, basi leo usiwe na wasiwasi kwa sababu niko hapa na mtaalamu wa maelezo hayo. Ulingoni maana yake gani, Mwalimu Fred?
Naam, ulingo nafikiri tumetazama filamu mbalimbali na hasa kwa wanafunzi labda kuweka sawa. Hizi filamu ambazo tumezitazama utagundua kwamba hasa hizo za kijeshi, alafu ukaona kuna baadhi ya majumba, kuna sehemu imetengwa, sehemu ya jumba labda juu, kisha kuna polisi mmoja anashika doria pale, anajaribu kuangalia, je, kuna adui wanaweza kuona kama wametokea sehemu.
Mhm. Naam.
Hata ukiangalia kwenye haya magereza yetu na baadhi yanayo kwamba kuna kile kijisehemu ambacho utamkuta polisi amekaa, ama mohoroso au polisi amekaa anaangalia, je, kuna adui anaweza penyeza penyeza na kadhalika.
Naam. Mm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo tunapoangalia pia ulingo ni kicho kijisehemu ama kile kichumba, inaweza ikawa kimfumo wa chumba, inaweza ikawa kimfumo wa na sana sana huwa kimfumo wa kichumba fulani hivi kimejengwa ndani ya shamba. Tuseme mtu anamiliki shamba ekari kama 10 na hajajenga pale, labda mwenyewe anaishi Nairobi, anaishi Mombasa, anaishi sehemu nyingine.
Naam.
Kwa hivyo anaamua kujenga kichumba fulani hapo kidogo kwa minajili tu ya kumweka mtu ili ashike doria pale, kwa neno, kwa nia ya aidha kulinda wale waharibifu tu. Inaweza ikawa hata ndege, inaweza ikawa ndege watu, wale watu namna mmoja ndio waibe kwa lugha rahisi. Kwa hivyo ndio ulingo sasa.
Aha. Katika siku za hivi karibuni tumezungumzia sana mapendekezo katika mswada wa kifedha mwaka 2023 24, na watu wanalalamikia, watu wanalia sana ushuru, ushuru, ushuru. Lakini kama kule baharini kuna ile sehemu ambayo ile mizigo hukaguliwa kwa ajili ya kulipia ushuru, sehemu ile yaitwaje?
Naam, kweli hiyo sehemu katika lugha ya Kiswahili tunaita forodha.
Naam.
Forodha. Na nafikiri wale watakao tuelewa labda vizuri, tuseme ni wale wakaguzi ama wale wanaoishi karibu na bandari, kwa sababu maeneo hayo basi wameona ama wameshuhudia, kwa sababu pale wanakagua, alafu ndo sasa ushuru ulipwe bila shaka kulingana na mizigo uliobeba ama kulingana na hivyo vitu ulivyobeba.
Naam. Mhm. Naam. Aha. Aha.
Kama ni gari unalipia ushuru pale kulingana na kadhalika.
Aha. Mhm. Hivi nikisema saa 7:27 nitakuwa nishatua angatua ya JKIA ama nitakuwa uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Nitakuwa nimekosea kutaja angatua ama kiwanja cha ndege ama uwanja wa ndege?
Ndo vile hujakosea, upo hapo hapo tu, kwa sababu tunapozungumzia uwanja wa ndege, uwanja wa ndege katika lugha ya Kiswahili ni angatua.
Naam. Mhm. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo angatua ni uga wa ndege, yaani ni sehemu ambayo ndege hutua.
Aha.
Na umetoa mfano mzuri, ukatoa JKIA, ukatoa kuna wapi pengine, unajua mimi ndege sijapanda mlima hapana,
Naam. Kuna angatua ya kimataifa ya Kisumu, Eldoret pale ya Wilson.
hata hapa hapa. Aha. Je, Kakamega?
Sijui uwanja mdogo uitwaje, ni angatua bado
Bado tu, bado tu, bado tu.
Sababu kuna angatua kwa kweli hadhi yake kimataifa. Lakini sasa kuna kama vile Kitale pia mna ndogo ndogo, lakini angatua ndogo sana.
Kitale ipo bila shaka, airstrip ipo. Ni angatua tu kwa sababu ni kama kusema ndege ndege tu, inaweza ikawa ndogo, inaweza ikawa kubwa bila shaka.
Naam, naam, aha, vizuri.
Kwa hivyo ni angatua. Kwa ufupi akae akijua kwamba uwanja wa ndege basi ni angatua.
Aha, aha. Kitu kimoja maishani ambacho pia hutatiza sana Wakenya wengi na binadamu ni siku ile ya Kiyama. Wakati sasa wakati ukifika, basi mimi nishatangulia mbele za haki, basi hasa sana kwa Waislamu ipo sehemu ambayo mabaki yangu sasa yatahifadhiwa.
Aha.
Tuiteje kwa lugha rasmi, kwa lugha ashirafu ya Kiswahili?
Naam, ukanikumbusha hiyo sehemu. Nafikiri wanaoithamini sana ni hawa Waislamu bila shaka.
Islamu, naam.
Naam. Tumezoea kuliita makaburini au makaburi.
Naam, naam. Naam.
Kwa hivyo makaburini ndio sasa sehemu sasa hiyo ambapo ama ambayo utakuta kwamba watu huzikwa.
Naam.
Yaani ni sehemu ambayo imetengwa na aidha serikali ya aidha kaunti ama serikali ya kitaifa kwa ajili ya kuzika watu pale. Kwa hivyo hiyo sehemu basi huitwa makaburini au maziara.
Aha.
Maziara basi ndio sehemu spesheli ambayo watu huzikwa. Kwa mfano, labda ajali imefanyika maeneo fulani, sio?
Naam, naam.
Na kidogo kwa namna moja ama nyingine hawaja wafahamu wale walioaga, hawajui wametoka wapi.
Naam.
Wamejaribu kuwaweka kwenye mitandao, bado wenyewe hawajapatikana. Unajua sheria labda zinasema atakaa pale kwenye chumba cha mochwari au makafani kwa muda wa labda mwezi miwili mitatu, kama hajulikani alipo, basi anapelekwa maziarani au anapelekwa makaburini bila shaka.
Kweli, naam. Aha. Na kama tulivyotaja katika wenzetu katika dini ya Kiislamu, basi wana maziara yao, lakini kuna jamii ambazo Mwalimu Fredi ambao na jamii tu ambao wamekwisha tenga katika kipande chao cha ardhi. Kuna sehemu fulani wajua, kama hivi kwetu Uluyani, kama mimi nina kipande changu cha ardhi, basi nikitangulia mbele za haki nitahifadhiwa pale kwangu. Mwingine akiaga kakangu ama mwingine ana kwake, mwingine atapelekwa kwake na kadhalika. Lakini kuna jamii ambazo nadhani hilo kidogo watatiza, wakatenga sehemu tu fulani, sehemu tu fulani kwamba katika kipande chetu cha ardhi ekari 5 kwa mfano, tumetenga sehemu fulani kama vile nusu ekari, kwamba hapa wenzetu wakiondoka basi tutawahifadhi pale. Je, itakuwa bora ikiwa pale pale tutapaita makaburi, maziarani pia?
Bila shaka ni maziarani, kwa sababu kwa nini?
Naam, naam.
Kwa sababu utaona kwamba ni sehemu kwanza, umetoa mfano mzuri, imetengwa kwa nia kwamba hakuna chochote kitakachotendekwa pale chini ama ndani ya ekari 5 hizo.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo zote tu, kila mtu atazikwa wapi, hamna kupanda nini, watakaozikwa pale ni watu tu ama ni makaburi peke yake, basi yako sawa, bila shaka ni maziara tu.
Naam. Naam. Yeah. Naam. Aha. Aha. Kule kwetu vile vile karibu na chuo kikuu cha Maseno kuna sehemu ambayo sisi huita depo. Depo. Sijui kwa nini waliita depo, lakini sana sana wanaona magari ya serikali na sijui sana sana ule magari wegesho wegesho. Sijui kama tunakosea ama ni jina tu depo. Maana depo hasa.
Depo iko sawa.
Naam. Naam.
Depo ni sehemu maalum ambayo vitu vya serikali huhifadhiwa, na nitatumia mfano mzuri ama nikirejelea ule wako kwamba ni sehemu ambayo magari huhifadhiwa na sio ya mtu, sio sehemu ya mtu binafsi, ni serikali.
Aha. Naam. Naam.
Kwa mfano utagundua, nikitumia mfano wa haya magari haya matingatinga ya kulima barabara, kidogo na kukuta kwa mfano pale Kimilili ukipita yameegeshwa kwenye kijisehemu fulani, kuna kijisehemu kimezingirwa na kimewekwa pale.
Naam, naam. Naam.
Kwa hiyo wamekaa nafikiri tingatinga wale wako kwa muda wa kama miezi miwili na kwa hivyo sasa hiyo sehemu basi ndio depo, ni sehemu ambayo magari, niseme magari ya serikali au vifaa vingine vya serikali huhifadhiwa pale.
Naam. Naam. Aha. Aha, aha.
Na pale tunapozungumzia depo, mwanafunzi asije akachanganyikiwa kati ya depo na dampo, kwa sababu kuna wakati tukazungumzia dampo kama sehemu.
Naam.
Dampo ni sehemu maalum ya kutupwa takataka na pia hutengwa na serikali.
Naam.
Kwa mfano inaweza ikawa imetengwa na serikali kuu au serikali ya kaunti na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo hiyo sehemu spesheli ambayo watu hifadhia ama hutupwa takataka.
Aha.
Sijui kama hapa Bungoma kuna.
Naam.
Kwa hivyo
Katika eneo bunge la Bumula kule.
bila shaka sasa ndo dampo sasa, bila shaka
Naam. Kwetu ambao tunakotoka huku kwetu magharibi, wanyama huzalia popote tu, lakini pia si makosa makubwa, usifadhaike, lakini kuna sehemu spesheli ambazo pia wanyama huzalia. Tuiteje kaka Fred?
yale mazalio tu yanasalia kuwa mazalio, na inategemea.
Naam.
Kwa mfano unapoangalia hawa wafugaji hawa wa wanyama wengi, unaona kwamba kuna sehemu wametenga tu kwa ajili ya kuzalia, na inanikumbusha kwa sababu kuna mmoja wa mwanasiasa fulani, japo jina limenitoka kidogo, akinukulia kwamba yeye ana ng'ombe zaidi ya 300 na akasema hao ng'ombe wamegawika kwenye vitengo mbalimbali.
Naam. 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 Naam, naam.
Kwa mfano akihimili ama akishika ujauzito anapelekwa kwenye kichumba fulani, kwa hivyo huko huko ataishi huko mpaka siku atakapozaa, kisha baadaye sasa ndio atatolewa apelekwe kwingine.
Aha.
Kwa hivyo hiyo sehemu hiyo hiyo ambayo sasa huyu ng'ombe atashinda pale, anaweza kawa mmoja, wawili, watatu, washinde kule, basi ndio mazalio sasa, bila shaka.
Naam. Aha, vizuri. Na rafiki yangu mwanajeshi, na kila mara katika lugha ya kawaida, unajua si rasmi, wakati nakwenda kumtembelea tu ananiambia twende mess. Wakati nakwenda kumtembelea kule kambini Embakasi, ananiambia twende mess bana. Sasa siku ya kwanza nikawa nashangaa twende mess pale lakini tulipokwenda ile siku ya kwanza nikaona watu wengi pale, wanajeshi wengi wako pale kwa shughuli moja tu, angalau kutia kitu kinywani.
Lipia deni la tumbo na kumalizika.
Hapo kumbe pia hakukosea, ile Messi kama alivyokuwa akitaja yeye, pia tunaweza tukataja Messi na si mchezaji wa Paris Saint-Germain.
Sababu uliposema Messi, naona kuna wanafunzi wetu wengine watundu watundu kama Papa Hiran Mugaisi anaweza kufikiria Messi, mchezaji Messi.
Naam. Naam, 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 naam. Mchezaji
Namjua anamwogopa sana kipindi akiangamiza timu yake. Sasa hata unapoitaja Messi kidogo lazima aingiwe na kiwewe kidogo upande wake wa pili, kama ninavyomjua mwogopa sana, lakini sio yule Messi, ni Messi kwa maana ya diro sasa, au dining room, naam, dining kutokana na kule kudine, yani kula.
Naam. Aha. Naam. Aha. Naam, naam.
Na kwa hivyo hicho chumba maalum kilichotengwa na mara nyingi vinapatikana hata unapokwenda vioni.
Naam.
Vioni utakuja utagundua kwamba nini vyumba hivyo vipo.
Naam, naam, ndio.
Hata hapa West Media vipo, utapata kuna mesi sehemu maalum ya wageni wakija wanakulia huko na kadhalika.
Ndio, ndio. Naam. Angalau
Na hata shuleni pale, shuleni wanafunzi wapo shule na dining hall kwa wanafunzi.
Naam.
Sasa ndio mesi au ndiro? Japo hili la mesi mara nyingi linatumika katika vioni
Vyuoni na vile katika kambi za kijeshi.
na katika kambi za kijeshi, lakini yote yote ni shughuli sawa, shughuli sawa, kulia tu kula tu, kusetiri na kulipia deni la tumbo bila shaka.
Ni sawa eh? Ile ni sehemu ya kulia tu Kabisa. Wakati wangu bwana, kila mara nikienda Mombasa sikosi kufika bandarini, hasa sehemu pale meli zinatia nanga, meli hutia nanga pale. Nafurahia sana shughuli nzima ya meli kutia nanga. Lakini ukiniuliza labda nitakueleza tu, bwana uko wapi? Uko hapa sehemu ambayo meli hutia nanga. Sasa hivi nitakapoulizwa, nitakapokuwa kule wakati mwingine niseme niko wapi?
Bila shaka utagundua kwamba sehemu ambayo meli hutia nanga ni melezi.
Naam. Naam.
Katika lugha ya Kiswahili inaitwa melezi. Japo utakuta wengine wanasema ufuoni.
Aha.
Ufuoni, wengine utasema watatu. Mara nyingi sana wamekuwa wakitumia kwenye ufuo wa bahari, ufuo au melezi. Kwa hivyo utagundua kwamba vyote vinataka kulandana kidogo.
Aha.
Lakini kidogo, kwa nini melezi labda lingetumika zaidi? Kwa sababu meli inapotaka kutua maeneo fulani kuna ni lindi, yani maji yana kina kirefu sana, na unapoangalia ufuoni labda ni kama boti, nini na kadhalika.
Naam. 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 Aha.
Kwa hivyo waweze kutofautisha kati ya ufuo na melezi bila shaka.
Naam. Aha. Aha. Na sijui kama wewe katika shughuli zako za ualimu ushaikutana na msamiati buachi na neno buachi katika Safari zako za ualimu katika kudakua dakua, labda kudurusu durusu, kufanya utafiti, tafitafi zako zile, ulishaikutana na neno bwachi?
Bila shaka utagundua kwamba baada ya maji kupwa ama kule kupungua, basi ndio hiyo sehemu ndio tunaposema ufuoni, utagundua kwamba kuna sehemu kwamba maji yanasonga, sio?
Naam. Naam. Mhm. Naam.
Alafu tena inafika mahali yanapungua, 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 yakienda hivyo hivyo.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hiyo bwachi basi tunaweza tukasema kwamba ni hiyo sehemu ambayo maji yameupwa na yakapungua yakasalia hiyo sehemu bila shaka.
Mhm. Aha, naam. Hiran Mugaisi sijui kama anafahamu kwamba ile sehemu ambayo yeye huelekeza kichwa anapolala pia ni sehemu ambayo wapenzi wa lugha ya Kiswahili waliipa jina bwana. Hebu mweleze leo aitwaje? Sababu najua Mama Stacy atamuuliza siku moja, mbona miguu yako imekaa huku? Na kwamba nilikuwa nakuepa mbu, eti ni watatize tatize mbu wafikirie hivyo ndivyo iko wapotee, ndo nigeuke nilale vizuri. Yaitwaje ile sehemu ambayo tuelekeza kichwa tunapolala?
Bila shaka hiyo sehemu leo tumemtumia sana, sijui kama tutatoka hapa studio mtazamaji. Leo tunaona kitumbua kikizamia mchanga hapa. Tutapigwa mbata bwana, lakini sijasema mimi, akasema mwingine ambaye mfalme, mimi ni mfalme kama unavyojua.
Naam, kabisa, naam.
Naam. Naam, uchago ndo sehemu ya mbele
Naam. Mhm. Mm.
ya kitanda, ama kwa ufupi ni sehemu unayoelekezea kichwa wakati wa kulala.
Aha. Mhm. Naam.
Kwa hiyo sehemu ya mbele unaelekezea kichwa wakati wa kulala basi ndio inaitwa uchago ama chago, bila shaka.
Aha. Naam. Nikuregeshe nyuma kidogo. Je, maezi na melezi vyaweza kwa vitawe?
Bila shaka, bila shaka vyote visawa, visawa.
Aha. Naam. Kwa hivyo sehemu ile ambayo meli hutia nanga, kwa hivyo unaweza ukaita melezi ama maezi, inakubalika.
Utia nanga, naam. Malezi, maezi, aidha melezi au maezi, bila shaka.
Naam. Aha, vizuri vizuri sana. Na mafu?
Mafu utagundua kwamba mtu anasema kwamba ati maji maji mafu.
Naam.
Kwa hivyo mtu anaposema kwamba haya ni maji mafu, yaani maji mafu ni sehemu hasa mtoni au baharini au ziwani ambapo kuna kina kirefu, kina kirefu zaidi, na inasemekana kwamba kina hicho basi ndo labda meli hupitia, yani ni kina kirefu zaidi.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo mtu anapokuambia kwamba hapa sasa kunapokuwa hasa mtoni, alafu mtu akwambia kwamba hapa ama hii sehemu ni maji ama ni ya maji mafu, kwa maana kwamba hiyo sehemu ni ya kina kirefu, yani ni mbali sana, kwa maana kwamba hata mtu akitumbukiza ama akitumbukia mle ndani, basi kazi ya uokoaji basi itakuwa kazi.
Aha. Naam. Naam. Mhm.
Kwa hivyo hiyo sehemu yenye kina kirefu zaidi basi huitwa maji mafu.
Aha. Naam. Aha. Aha. Na hivi wakati kuna jengwa stani ya magari kule Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, kuna sehemu ile ambayo kidogo iliyekuwa mahema kwa muda kwa ajili ya wasafiri kabla ile stani haijakamilika, ili wasafiri na angalau wapate muda pale wa kupumzika ama kusubiria subiria wakati wao wa kusafiri. Nayo ile sehemu ya muda tumeweka mahema yaitwaje?
Na hiyo sehemu yaitwa Malago.
Naam.
Malago. Na utagundua kwamba Malago pia nafikiri tumeona hao ndugu zetu watalii.
Naam.
Unakumbuka kuna wakati yale masuala ya Nakuru, ya safari Nakuru, eh?
Naam.
Kwamba utaona kuna mahema yalikuwa kijengwa jengwa pale Naivasha.
Kwani Naivasha?
Naam, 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 naam.
Naivasha, naam.
Kwa hivyo yale mahema yanayo ama hiyo sehemu inayotandikwa pale mahema, hasa watalii, mara nyingi utapata ni watalii ama labda hawa ndugu zetu wa wana scout hawa.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo wakaenda wakatengeneza mahema yao pale, wakapiga kambi pale.
Mhm.
Kwa hivyo Malago ni hiyo sehemu tu ambayo watu wameweka mahema, na mara nyingi tunaposema mahema ni kwa muda, ni kwa muda tu labda, ama kwa mfano tukiwa na majanga yamesikika sana huko Budalangi kwamba kuna mahema ama kuna mafuriko, sio?
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Naam.
Na watu hawa maji yamesomba watu, kwa hivyo watu wamehamia sehemu nyingine na wamepewa mahema.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo hiyo tu sehemu basi ndio Malago bila shaka.
Mhm. Naam. Vizuri.
Aha, labda yupo mmoja hapa, Madam ZP.
Sawa. Naam.